Ndugu mwandishi wa habari, nashukuru sana kwa swali lako. Ni swali ambalo limejikita kwenye uzalendo. Uchaguzi ukishapita, wanasema baada ya uchaguzi kuna maisha. Uchaguzi umeisha, sasa hivi tumejikita kwenye uzalendo. Na yeye Maalim Seif au ACT Wazalendo au Chadema au vyama vingine wameshakubali matokeo kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni John Pombe Joseph Magufuli. Nilikuwa na wasiwasi mkubwa na mgombea aliyeshindwa ambaye yuko Ubelgiji. Nilijua atamkana kwamba Rais Magufuli sio rais, lakini na yeye sasa hivi anakiri kwamba rais wa Tanzania ni John Pombe Joseph Magufuli ambaye amepita kwa vishindo kwa kupitia chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo swali lako ndugu mwandishi wa habari, Maalim Seif kutoka Zanzibar kwenda CHATO ni moja ya kuheshimu demokrasia ya taifa letu. Hiyo ndio tunahitaji, demokrasia mama. Amefanya vizuri. Kama wanatoka marais kutoka nchi mbalimbali, mawaziri wametoka China wameenda CHATO. CHATO ni sehemu ya Tanzania na yule ndio rais. Rais hata akiwepo mahali popote akikuita wewe utaenda. Hata akiwepo kule kwetu Kilwa, akienda kuweka kambi pale kwamba jamani mimi nipo Kilwa, marais watakuja tu kwa sababu yeye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hamna namna, kama kweli mzalendo. Na wanaombeza Maalim Seif wao wana maslahi binafsi, lakini Maalim Seif namfahamu tangu mwanzo, tangu alipoanza siasa yake, na siasa hajaanza ukubwani. Maalim Seif ameanza akiwa kijana kwenye siasa.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu CHATO Beach Resort iliyoko CHATO mkoani Geita, au tupigie CHATO Beach Resort, mapumziko ya kweli.